Zungumzia katika mazingira ambayo wachezaji wanaofanyia mazoezi, kwa maana uwanja umekuwa sio rafiki kwa wachezaji. Uwanja ambao unaotumika ni uwanja ambao ni wa kidongo chekundu, hauna nyasi. Na ukiangalia kanuni za michezo, hasa hasa ukiangalia wachezaji wetu ni wachezaji ambao ni wenye ulemavu wa viungo, ni watu ambao walitakiwa kuwa na uangalizi wa hali ya juu, kwa maana miundombinu ambayo walitakiwa wafanye katika miundombinu mizuri kwa uwanja ambao wenye nyasi bandia ama nyasi asilia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba kwamba kama kuna mdau yoyote ambaye anaweza akatusaidia akatupatia sehemu ya kufanyia mazoezi ambayo yenye nyasi za bandia ama nyasi za asilia, basi itapendeza zaidi. Na ukiangalia katika wakati ambao tuliopo nao sasa hivi ni wakati ambao ni tuna takriban wiki moja ya kuelekea katika mashindano. Kwa hiyo ingependeza zaidi hata kwa wadau wengine ambao wana uwezo wa kutupatia sehemu ambayo ina hotel, wachezaji wakakaa hotelini. Baada ya hapo wachezaji watakuwa na muda ambao wa kuelekea katika mashindano, kuliko kwamba wachezaji wanatokea majumbani wanakuja kufanya mazoezi, wakimaliza mazoezi tena wanarudi majumbani. Na ukiangalia mchezaji akishafanya mazoezi anatakiwa apate muda wa kupumzika, lakini baada ya mazoezi wachezaji wanarudi majumbani. Kwa hiyo hatuelewi huko majumbani, aidha wanaenda kuendelea na shughuli zao za kupata riziki ama wanaenda kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo inakabili timu yetu ya taifa Tembo Warriors. Kwa hiyo tuwaombe sana wadau waweze kutusapoti, kwa sababu ili tuweze kushindana tunahitaji kuwa na maandalizi mazuri na tunahitaji kuwa na miundombinu bora mizuri ili tuweze kuwa katika ushindani na tuweze kufanikiwa malengo yetu.